Habari yako na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakuangazia yale tuliyoyapa kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda na siku hii ya leo tuanzie huko Vikindu mkoani Pwani ambapo tunataarifiwa kwamba majambazi zaidi ya 10 wamekamatwa wakiwemo askari pamoja na kanali mstaafu.
Kwa undani wa habari hii inasema inadaiwa majambazi takriban 14 wamekamatwa kufuatia mapigano makali yaliyoibuka usiku wa kuamkia leo kati ya polisi na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi eneo la Vikindu, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani.
Wahalifu hao tunaambiwa kwamba wengi wao inasemekana ni askari wastaafu wakiongozwa na kanali mstaafu wa jeshi.
Naam, tuangalie takwimu basi ya habari hii ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 48,000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 80 ya wadau wamelipongeza jeshi na kulihimiza kupambana na uhalifu kwa nguvu zote. Asilimia 20 wamelitaka jeshi kujiweka karibu zaidi na wananchi ili kupata taarifa mapema ili kuepusha maafa na hasara.
Hizo ni takwimu zetu. Tuende tukaangalie sasa baadhi ya maoni ama wadau wanasema nini ambao wametoa michango yao, tukianza naye Pato 8221 anasema kwamba hongera mashujaa wetu kwa kazi nzuri. Ila tujiulize maswali bila ushabiki kuwa tumewakosea nini hawa makanali wastaafu na polisi ambao wamekamatwa hadi wamefikia hatua hii ya kuasi.
Naam, huyu akiwa na maswali ya namna hiyo, huyu Chakaza anasema ukisoma kwa makini unaona kuwa tishio la usalama wa nchi yetu sio ya vyama vya siasa bali askari wastaafu wachache na waliofukuzwa wakishirikiana na majambazi. Hivyo ushirika na wa kuweza kukabili hili ni lazima watu wa itikadi tofauti za kichama warudi na kuwa Watanzania wamoja bila kujali itikadi zao.
Umoja ni nguvu.
Utengano ni dhaifu.
Twende katika kipengele cha mahusiano sasa, ambapo leo hii anayekuja na kipengele hiki ni Sodoku. Anasema kwamba nina mashaka sana na mama mkwe, anafuatilia ndoa yangu.
Naam, akielezea kwa undani anasema mimi na mke wangu tunapendana ila tatizo lipo kwa mama yake ambaye ni mjane. Kuna kipindi naona anakuwa kama ananigombanisha na mtoto wake kutokana na maneno anayomwambia mtoto wake na vituko vingine.
Anaendelea kwa kusema kwamba pia anapenda sana mambo ya ujana na alishawahi kunionyesha dalili za kunitaka kimapenzi. Nilipomwonyesha msimamo ndipo akaanza visa kwenye ndoa yangu.
Anasema kwa sasa amekuwa na tabia ya kumpigia simu mke wangu hasa kama ni usiku wa manane tukiwa tumepumzika. Hii tabia inanikera na kunikosanisha na mwandani wangu mara kwa mara.
Yeye hivyo ndivyo anazungumza, lakini haishii hapo. Anasema kwamba wadau, nifanyeje ili mama mkwe aelewe kuwa kitendo chake cha kupiga simu usiku si kizuri na kinanikwaza sana, maana nikimwambia mtoto wake ataona mimi simpendi mama yake, lakini kwa hali ilivyo imekuwa kero.
Naam, basi wadau waliweza kuchangia yao. Tukiangalia katika maoni tumeweza kukusanya zaidi ya maoni 2500, mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 60 wamemshauri jamaa amweleze ukweli mama mkwe ili kunusuru ndoa yake. Asilimia 40 wamekerwa na tabia hii na kuwataka wake kuheshimu ndoa za watoto wao.
Naam, ni wangapi ambao wamechangia hoja hii ya Sodoku? Tukianza naye MXDK anasema kwamba vijana wa siku hizi weledi unapungua sana wa kutojiamini na kuwa na msimamo. Kama baba mwenye nyumba, kama mwanamme mwenye maamuzi thabiti juu ya ndoa yako. Anasema kwamba usijali mama mkwe wala mkeo.
Naam, yake wanasema hivi huyu F4 anasema tatizo sio la mama mkwe, tatizo lipo kwa mkeo, mwambie asipeleke mambo yenu ya ndani kwao.
Sasa hoja yake hiyo inatupeleka katika sehemu yetu ya tatu ambapo tunakwenda kukutana na hoja nyingine kutoka kwake Mwalimu Kashindi akisema kwamba kuna mahali tunakosea katika elimu yetu.
Anaanza kwa kusema habari zenu wakuu, katika mfumo wa elimu yetu wengi wamekuwa wakibainisha matatizo na changamoto mbalimbali katika sekta ya elimu, lakini wakiacha tatizo mama.
Tatizo gani mama hilo? Lakini anasema kwamba kwa maoni yake tatizo la elimu yetu si madawati, vitabu wala madarasa. Matatizo tulionayo makubwa ni kama yafuatayo.
Akianza la kwanza anasema elimu inayotolewa haimsaidii mwanafunzi kukabiliana na uhalisia wa maisha.
Lakini kitu cha pili anasema kwamba maslahi ya walimu kuanzia makazi na mishahara.
Sasa anauliza, je, wewe una maoni gani?
Naam, yeye akiuliza hivyo kwamba wadau wana maoni gani? Twende tukaangalie kwanza takwimu. Maoni tuliokusanya ni zaidi ya 1700 huku mtazamo ukionyesha maoni mbalimbali yameweza kutolewa, ambapo zaidi ya asilimia 70 wameeleza mfumo mzima wa utoaji elimu hauna tija na kupambana na hali halisi Ya maisha, huku asilimia 30 kwa upande mwingine wakibainisha changamoto za kutatuliwa na serikali.
Naam, sasa tuangalie wadau wameweza kusema nini katika hili ambalo limetolewa naye Mwalimu Kashindi. Huyu wa kwanza anaitwa Blessings, anasema huko kwenye vyuo vya ualimu, yaani hata vyuo vikuu, namna walimu wanavyofundishwa ni kichekesho zaidi. Ni kushindilia notes tu ili huyo mwalimu tarajali aje kutapika siku ya mtihani. Anasema teaching practice ndio hizi zinahakiki wanafunzi hewa. Yapata wiki 3 sasa huko nako wanapokewa na walimu waliochoka maisha na kazi. Anamkabidhi vipindi huyo anaondoka.
Yeye ndivyo anavyozungumza hivyo, lakini huyu wa mwisho ni Evelyn anasema kwamba elimu itenganishwe na siasa. Yeye ndio anaona kwamba itakuwa suluhisho.
Kwa maoni yake hayo basi ndio yanatufikisha sehemu ya mwisho ama mwisho wa Jamii Leo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, lakini tukusihi kwamba usikose kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Twitter, Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Shukrani kwa kuwa pamoja na wakati mwema.